Na karibu ndugu msikilizaji katika mfululizo wa masomo haya. Leo ningependa nikuelekeze vyakula ambavyo ukizoea kuvitumia mara kwa mara huwezi ukapata saratani ya matiti. Au kwa lugha nyingine tunaweza tukasema kwamba vyakula ambavyo ukivizoea kuvitumia basi si rahisi kupata saratani ya matiti, yani breast cancer. Je, ungependa kujua hivyo vyakula ambavyo vinaweza au vina uwezo mkubwa wa kuzuia saratani ya matiti? Moja kwa moja nami nitakuelekeza hivyo vyakula. Chakula namba moja ni pamoja na mafuta ya zaituni, olive oil. Haya mafuta ni mazuri sana kwa kuzuia saratani ya matiti, kwa sababu ni mafuta aina ya monounsaturated fatty acid ambayo kiukweli inafanya vizuri sana katika kuimarisha cells na kukuepusha na saratani ya matiti. Zingatia namna ya kutumia mafuta ya zaituni. Pika chakula chako kikiwa cha moto, chukua kijiko kidogo kimoja cha sukari au kijiko kikubwa, basi weka mle, changanya vizuri, utumie kwa mfumo huo, itakusaidia sana. Na chakula namba mbili ni pamoja na walnut. Inayo mafuta aina ya polyunsaturated alpha linolenic acid ambayo ni nzuri sana katika kuimarisha cells na kukuepusha na saratani ya matiti, yani breast cancer. Utaweka kwenye chakula chako cha moto kijiko kimoja cha sukari, iwe ni samaki, iwe ni maharage, iwe ni mboga za majani, unaweka kwa juu, wala usipikie, itakusaidia sana. Chakula namba tatu ni pamoja na soya, pamoja na product inayotokana na soya tunaita tofu. Tofu ni nyama ya soya. Soya inayo isoflavones ambayo ni nzuri sana katika kupambana na saratani ya matiti, na pia inayo mafuta aina ya lecithin ambayo ni nzuri sana katika kuweka matiti yako kuwa vizuri pamoja na ngozi yako kiujumla. Na chakula namba 4 ni pamoja na carrot iliyochanganywa na spinach. Aina zote za spinach unaweza kutumia. Kwa hiyo unachukua carrot unapika pamoja na spinach, unatumia kama saladi, huo unatumia mara kwa mara. Hakika utaepukana na saratani ya matiti. Tumia kabla hujapata matatizo hayo. Na chakula cha mwisho ni pamoja na kitunguu swaumu, garlic. Garlic inayo ilium ambao ni nzuri sana katika kuzuia zile chembe chembe ambazo zinaweza zikapelekea saratani, carcinogenic agent. Kwa hivyo uwe na desturi ya kutumia garlic au kitunguu swaumu mara kwa mara, itakusaidia sana kuepukana na saratani aina nyingi na kuimarisha mwili wako na afya yako itakuwa vizuri zaidi. Hii ni white antibiotic, ni nzuri sana. Na kwa siku ya leo sina la ziada. Nilikuwa nakuelekeza vyakula ambavyo ni specific au ni maalum special kwa ajili ya kuzuia saratani ya matiti na kuboresha matiti yako kwa vizuri. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao wapate elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine.